Mama Samia pamoja na serikali yake yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wote wa timu za Simba na Yanga, yaani Engineer Hersi kama rais wa Yanga na Mangungu akiwa kama mwenyekiti wa Simba na viongozi wote wa Simba na Watanzania wote katika kuzisapoti timu zetu sawa, kuelekea katika mashindano ya robo fainali ambayo yanafanya nini, yanakwenda. Kwa uwezo wa Mungu inshallah tutafanya nini, tutasonga mbele kwenda kuelekea kwenye nusu fainali. Kwa kawaida hakuna kinachoshindikana kwenye mpira. Kwanza mpira hauangalii gharama, kwamba wewe unaenda kucheza na wachezaji wenye gharama gani, wachezaji wenye ukubwa gani, wachezaji wanaotoka nchi gani. Yaani kikubwa kinachotakiwa ni vitu vitatu vinakuwa under consideration. First of all, commitment ndio kitu cha kwanza. Wachezaji wetu wanatakiwa wajitambue, wajicommit, wajue kabisa kwamba tumebeba Watanzania milioni 70 ambao wako kwenye mabega yetu katika kuwafanya nini, kufanikisha jambo hili la kutoka robo finali kwenda nusu. Wanatakiwa wajitoe, wamwage jasho lao, wapambane. Mimi ninajua kabisa siku zote Goliati alikuwa mkubwa, lakini mwisho wa siku alikuja kupigwa na Daudi ambaye ni mtu mdogo tu. Lakini kikubwa kwamba Daudi alijitambua na alijitoa, alijua kabisa jitu ninaloenda kupigana nalo ni jitu lenye uwezo wa kiasi gani. Kwa hiyo Daudi akajitoa kwa uwezo wa Mungu akafanikiwa kumwangusha nani? Goliati. Ukiangalia vikosi kitaswira, wachezaji wa Mamelodi Sundowns ambao wanaenda kupambana na Yanga ni wachezaji wakubwa. Sawa, ni wachezaji wakubwa, wachezaji wenye gharama kubwa, ni wachezaji wenye profile kubwa, lakini mwisho wa siku kitakachoenda kuamua pale ni vitu vitatu: commitment, space and what and time. Tunapozungumzia commitment ndio hicho tunachotaka, wachezaji wamwage jasho, wajitoe, kwa sababu unaweza ukawa na talent lakini mwisho wa siku kama huwezi kujituma, huwezi kujitoa, huwezi kufanikiwa katika jambo lako. Cha pili ni masuala ya space. Unapopata nafasi, wachezaji wetu wanatakiwa watumie nafasi. So unapata nafasi 9 unatumia 1 au 2. Inatakiwa umepata nafasi 5, tumia 4. Wakishakufa chuma 4 pale, mimi siamini kama Ibrahim Bacca pamoja na wenzie huku nyuma wanaweza kaenda karuhusu zaidi ya goli 2. Kwa hiyo mimi kikubwa nawaombea mafanikio watani waweze kufanya nini? Waweze kufanikiwa. Na ukija kwenye mechi ya Simba vile vile, sawa, ni yale yale. Kinachotakiwa National Al kikosi chao ni bilioni 87. Sawa, Simba sisi hata bilioni 10 hatufiki. Lakini mwisho wa siku wewe mwenyewe unaona National Al tumekutana nao kwenye mechi 8. Lakini katika mechi 8 hizi Simba ameshinda 3, National ameshinda 3. National amekuja kusuru Dar es Salaam, Simba anaenda kusuru ndani ya Cairo. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa mpaka sasa hivi National na Simba hakuna mbabe. Ubabe wa National ni kwenye magoli kwamba National ana goli 8, Simba ana goli 5. Kwa hiyo ametuzidi goli ngapi? Goli 3. Na ukienda kwenye mtoano, sawa, mtoano Simba tumekutana naye mara 2. National tumekutana naye mwaka 1986 ambapo Simba mechi ya nyumbani aliichezea Kirumba, tukashinda 2-1, tukaenda nyumbani kwao Cairo wakatufunga 2-0. Kwa hiyo wakatutoa kwa difference ya goli 1. Lakini ukija mechi ya African Football League nao ni ya mtoano robo finali, National kapata pointi 2 goli 3, Simba amepata pointi 2 goli 3. Lakini mwisho wa siku kanuni ndio inaenda kuamua kwamba National anamtoa Simba. Kwa hiyo mechi ya Simba na National ni mechi kubwa, ni mechi ya kiupinzani. Simba ndio timu pekee ambayo inamsumbua nani? Inamsumbua National katika bara hili la Afrika. Na ndio maana hii mechi iliwekwa kama mechi ya ufunguzi wakati tunacheza msimu wa African Football League, ndio ikawa mechi kubwa ya ufunguzi. Wakaja marais wote, mpaka rais wa FIFA alikuja kushuhudia ile mechi. Na hata hii mechi ya kesho kutwa Ijumaa imewekwa moja kwa sababu hii ndio mechi kubwa. Achana na hivi vitimu vidogo vidogo vingine viswala swala vinavyocheza. Magiant wanaenda kukutana, Simba anaenda kukutana na Nyati. Kwa hiyo akili zote, kucha zote, nguvu zote zinaenda kutumika katika mechi hiyo, na ndio maana umeona rais wa FIFA jana ameomba hudhuru, anakuja kuiangalia mechi hii siku ya Ijumaa. Lakini mechi inayofuata ni ya bwana mdogo wetu, no doubt. Kwa hiyo moja kwa moja mimi naiombea Simba mafanikio iweze kutinga nusu finali. Ingawa na mtani, ingawa roho inauma, lakini nitafanyaje? Kwa sababu rais ameshasema tunamuunga mkono, tunaiombea Yanga dua na iweze kutinga nusu finali kwa uwezo wake, lakini sio kwa dua langu mimi. Thanks a lot.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.